Matukio ya mauaji yameendelea kutikisa mkoani Morogoro, ambapo mara hii mwenyekiti wa tawi la Simba la Mchombe kata ya Mngeta wilaya Kilombero mkoani Morogoro, Benson Mwakasanga anadaiwa kuuawa na watu wasiojulikana akiwa shambani kwake anavuna mazao yake.
Kwa majina naitwa Saidi Mkwinda, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoani Morogoro. Kwa kweli niendelee kusema tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba uliompata kiongozi mwenzetu Bwana Benson, ni mwenyekiti wa tawi la Mchombe Mngeta wilaya ya Mlimba. Nilipata taarifa hizi jana majira ya saa 5 mchana, nilipigiwa simu kama mwenyekiti wa mkoa, bwana, kuna kiongozi wetu, mwenyekiti wetu ameuawa kwa kukatwa na vitu vya ncha kali. Mimi taarifa zile nilipokea kwa masikitiko makubwa. Kiongozi ambaye ninamfahamu, kiongozi ambaye nimeshafanya naye kazi sana tu, sio mara moja mara mbili, kwa kweli imeniuma sana. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi tunazidi tunawasiliana na baadhi ya viongozi wenzangu wako kule, hatua walizofikia mpaka sasa na taratibu zikoje, lakini taratibu zilizopo sasa hivi wanafanya maandalizi kutoa mwili mochwari na kuhakikisha kwamba wanamsafirisha kwenda kwao Kyela Mbeya.
Kufuatia tukio hili, imelazimu kufika hapa katika kituo cha polisi Morogoro kuzungumza na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa huu ACP Hassan Omari, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hili na kusema kwa sasa wanaendelea na uchunguzi kubaini ni nani aliyehusika na tukio hili.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na uchunguzi wa tukio la kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Benson Mwakasanga, miaka 48, mkazi wa kijiji cha Mchombe Mngeta, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, anayedaiwa kuuawa Julai 25, 2023 kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani ndani ya banda lake maeneo ya shambani kwake. Mwili wa marehemu umekutwa bandani kwake kwenye shamba lake la mpunga huku ukiwa na jeraha kichwani. Polisi inaendelea na uchunguzi, mara watuhumiwa watakapokamatwa na upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa watuhumiwa wa tukio hili, basi wasite kutoa taarifa hizo kwa jeshi la polisi ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watuhumiwa hao.